Bashani, hiyo nguvu ya wewe kukaa hapa sasa hivi unatabasamu unaitoa wapi? Mimi nilihisi ni muda mzuri sana mimi na wewe kukaa tuzungumze ili tujue tunatoa wapi hiyo pesa tumpelekee yule mama. Lakini mwenzangu umekaa hapa na huwazi kitu chochote.
Mke wangu, ngoja leo nitabasamu angalau kidogo, naamini sintogongewa leo.
Unamaanisha nini? Kwamba umeshamlipa ama hapo ulipo huko na hiyo pesa ya kumpatia?
Nimeamini rafiki wa kweli ni yule akufaaye katika shida na raha. Hakika Makwe ni rafiki wa kweli tena zaidi.
Hivi Bashani, unaelewa hata kweli nini ambacho tunazungumzia hapa mume wangu? Nazungumzia kodi ya nyumba ambayo tunaishi hapa sasa hivi na sio rafiki wako wewe na huyo Makwe. Sasa Makwe hapa anaingiaje?
Mke wangu, Makwe amenipa kiasi cha pesa 150,000, na hii moja nilionayo minne nampelekea mama kodi yake.
Yaani mume wangu mpaka najihisi vibaya, sio siri. Hivi unajua mimi nilihisi baada ya ule ugomvi tuliopelekana kwa mwenyekiti, yani sikutegemea kama angekuwa na moyo safi hivi. Kwa sasa hivi mume wangu, huyo Makwe ni zaidi ya rafiki. Amekuwa ni ndugu yetu sasa kwa sababu ametuokoa kwenye hii aibu mume wangu. Nilikuwa nashindwa hata kutoka nje mimi. Na hofu yule mama asije akanikuta mbele za watu akanizalilisha mume wangu.
Na hapa jioni nampelekea mama kodi yake na mimi ataipokea, na hiyo iliyobakia nitajichanga changa nitammalizia.
Basi baba, ndo usijibweteke tena. Tafuta pesa, mpelekee rafiki yako, tudumishe urafiki ambao huu ndugu ambao tumeanzisha. Na hiyo inayobakia ya miezi miwili, tafuta mume wangu mpelekee yule mama tumalizane naye ili na sisi tuishi kwa amani sasa, na mimi niweze kutoka nje nikae angalau na watu nizungumze kwa amani mume wangu. Maana hali ilikuwa ni mbaya hasa kwa upande wangu.
Ondoa shaka kwa hilo. Nitafanya hivyo. Na naamini leo na mimi pia nitapiga vitu vyangu kwa uhuru bila shida yoyote. Yaani kwa uhuru sana. Sintogongewa wala sintosumbuliwa.
Vitu gani?
Wewe naye uvijui?
Sitaki. Yaani na vitu vyote hivi alafu